Jamani, kwa ajili ya kupisha matengenezo kule katika ile nyumba nyingine, sasa hivi mtakuwa mnaishi katika nyumba hii. Na kama mkirizia, mkiipenda, basi mtakaa tu moja kwa moja, kwa sababu nayo iko katika mpango wa kupangisha. Sio mbaya mkiangalia huku, labda ni sehemu ya dirisha tu kurekebisha pale mbao kidogo hivi, ni mzuri mpaka huku. Au kuna mtu ana tatizo lolote au ana wazo, unasemaje kuhusu hilo?
Hapa mzee ni safi, hapa mzee vizuri kabisa. Yaani hapa kwanza nyumba iko vizuri, mzee pako vizuri, nimeangalia hata mazingira yake. Unajua usiku pale mkilala nani muda fulani joto lile. Joto. Mbona niangalia hivi? Umeona yaani hata bafuni kule. Kule bafuni kule nimeona bafu lenyewe limekaa vizuri. Haina shida, bafu yake iko vizuri kabisa. Si unajua tena si vijana mambo yetu yale. Mambo yetu yale nani? Sio mbona niangalia hivyo rafiki yangu? Wewe mbona niangalia hivyo sasa?
Wewe umenionea nini?
Mambo yako vizuri mzee wangu. Au wewe ulikuwa unasemaje?
Hapo wenyewe mshua hapo baridi.
Mzee wangu, kwa hiyo haina shida, najua limeisha. Mimi nikishakubali tu hakuna mwingine wa kwanza kuleta kipele kipele. Kwa hiyo hiyo limeisha kabisa mzee wangu. Kwa hiyo nyumba iko vizuri, madirisha yako vizuri na bafu liko vizuri, kwa hiyo hatuna shida mzee wangu.
Basi sawa, kama mmeridhia mtaendelea kuwepo hapa. Mkisema ikishaisha sasa mzee tunarudi kule kule, sawa. Mkikaa hapa, kwa hiyo ni nyinyi tu kunipa taarifa. Bwana mzee, hata kama umemaliza bwana, sisi tupo huku huku, sawa.
Haya, sawa sawa.
Basi mimi niwaache.
Sawa sawa. So wewe mbele ya mzee unakuwa unaniangalia hivyo rafiki yangu. Yule mzee si atajua sisi tunavuta bangi hapa nyumbani? So unaniangalia vipi hivyo? Alafu mwenyewe mkorofi vile vile.
Unapenda kuongea au sio?
Hakuna. Sio kwamba napenda kuongea. Wewe mimi mwenyewe mkorofi vile vile. Wewe usione hivi. Mimi nimeamua kustaarabika tu sasa hivi. Mimi mwenyewe mkorofi vile vile. Wewe mzee yuko hapa anaongea tukabidhi nyumba. Haoni kama tukabidhi wa majambazi sisi?
Unataka umpe matatizo mkeo au na kukanda kanda kila siku na maji ya moto au sio?
Hakuna, mimi siogope kukandwa wala nini. Mimi nakwambia hivi, kuna siku afu mimi nitakuja nikupe sumu wewe. Wewe usijifanya mbabe wewe unajifanya unavuta bangi, mimi nitakuja nikupe sumu wewe. Au na kuvizia na viwembe. Nyewe wababe nyewe dawa yenu viwembe vile vile. Unitishi kwa lolote.
Shamba.
Shoga yangu huyo. Haya. Za hapa.
Poa.
Nimefika pale nyumbani kwenu leo. Nikawaambia ndio ndugu zako hao wamehama. Wameenda kule mtaa Magomeni kwa nyumba mzee nyingine. Nikasema ha, kwa kuwa napajua. Ai.
Wewe tena.
Nife na ubuyu wangu, nataka mimi mambo kufa na ubuyu. Nikasema lazima nifike. Na Mwantumu kwa.
Bwana.
Mbona?
Mwantumu! Mwantu! We Mwantumu! Ujua
Shoga yangu mwenyewe. Wewe nikuchoo nikukumbatie kidogo.
Eh, tena kaka.
Basi na ndio maana sikupendaji hapo tu mambo mengi.
Hai, mzima?
Ah, mimi mzima za hapa. Hivyo eh? Jamani. Ndio hivyo. Jamani, mimi nimeelekezwa hapo. Usishangae kwa nini nimefika hapa bila wewe.
Umepajuaje?
Ehe, hiyo ndio swala kuniuliza. Nimefika pale nenda kuwaulizia mashoga zangu. Si unajua tena mimi nikiwa na jambo langu, huwa sipendi kulala nalo. Nitakuja kufa.
Wewe tena?
Nife na jambo langu, mimi sitaki kufa na jambo langu. Nataka jambo langu nikilipata lazima niwaambie mashoga zangu. Hiyo ni muhimu. Sasa basi, kilichonileta ndugu zangu. Maana siwezi kukwambia peke yako. Lazima wote mwe. Siku ile nilivyopewa ile hela mchezo. Nashukuru kwa hilo mlinipa. Umbe unanihusu mimi. Ndio na usema kwa uchungu, lakini lazima niseme, nitafanyaje?
Ndio useme. Uliporwa.
Ndipo.
Tuambie ulipoteza, sikuelewi.
Ah, sijapoteza. Lakini kichojiri sasa. Maskini wa Mungu.
Mke wangu, mimi nataka niende kuhangaika huko. Nikatafute tafute hela, si unajua? Naona kuna mgeni. Huyu nani huyu?
Shoga yetu.
Shoga yetu. Usichogelea yenu.
Wewe mwacheni utani huko basi. Shoga yenu kivipi?
Shoga yetu.
Shoga yenu huyu?
Kwa wewe usichokielewa hapo nini? Shoga yao ndio.
Sio nisichokielewa nini wewe ung'ati wewe. Mwanaume anasema mnasema shoga yenu, wewe kwanza toa mguu wewe baba, toa mguu. Unasogeleana vipi na mke wangu mguu hivyo? Shoga yenu kivipi? Linaonekana kabisa linang'ata, angalia linang'ata kabisa hili.
Wewe ndo sio ukiongea ndo usinishike huko.
Bwana wewe usimkaripie mume wangu, wewe vipi wewe?
Wewe nayo shoga yetu mume wako kitu gani?
Wewe naye tulia. Yaani unapomjibu hivyo mumeo nkepenke usimjibu mume wangu hivyo, sawa?
Ha? Huyo naye mwanaume, kwenye wanaume huyo naye mwanaume.
Mume wangu sikiliza. Yaani huyu tunampega tu hela za mchezo. Ametuzoea zoea tu hapo basi.
Muongo huyu shoga yetu. Shoga yetu.
Shoga yenu vipi? Afu wewe usinichanganye wewe, nitakupiga wewe.
Hivi. Tangia tulivyohamia kule.
Wewe kenge nitakupiga.
Bwana
Kenge mwenyewe kelele.
Mke wangu.
wewe
Mke wangu.
We nini na wewe?
usimjibu mume wangu kama unavyomjibu mmeo, sawa?
Huyo mume ana nini na yule mume wangu ana nini?
Huyu mume wangu ananiweka mjini huyu.
Mke wangu nisikilize. Huyu kama shoga yenu, ili baba kama ni shoga yenu, ila mimi sina uhakika kama ni shoga yenu, basi wewe usio unakaa naye karibu, mimi nakuwa naumia kwa sababu wao wanajifanyaga mashoga shoga shoga, mwisho wa siku linakung'ata hivi. Mimi nafezeeka.
Sawa.
Wanakuwa wanang'ata hao. Wewe jione tu hivyo, usio unakaa naye karibu hivyo, unamwacha huyu aliyekaukiana huyu anakuwa na kazi.
We koma, mimi
Sawa mume wangu.
Oh, wewe usinichanganye wewe mwanamke.
sijakauka sawa? Tuheshimiane.
Bwana mume wangu tuondoke.
Sijakauka. Na hebu nenda na kiburushuti chako huko.
Mimi nakusindikiza.
Kiburushuti wapi kenge mkubwa wewe?
Bwana achana nao.
Na kidevu chako.
Watu wenyewe majirani visirani.
Mbwa tu wewe.
Wasonea wivu.
Mme mwenyewe sasa. Hicho kipara sasa huko juu. Kama ameweka tofali na walivyo wembamba.
Nakwambia chobo chobo.
Na walivyo wembamba sasa mwanaume mwembamba mwanamke mwembamba.
Nakwambia nondo nakwambia.
Zikigongana cheche.
Halo! Wao ni kwanza. Ai.
Cheki sasa wanavyohangaika huko. Kama mitoto ya tumbili shogangu.
Bado ite boda boda iwafuate.
Nitakuja baadaye.
Haya poa.
Oya Mnyamwezi ni aje?
Fresh vipi mwanangu?
Baridi au sio?
Fresh.
Nyama ni mwingi. Da, naona mwanangu kimya hata kolu nini? Yaani unicheki kabisa au sio?
Ah, hamna. Sema jana kuna mambo yalinikamata kamata hapa home. Si unajua tena?
Oya. Wanaokunja watoto wa kike babu, mtoto wa kike ndo anaweza kukunjia hivi mwanzo mwisho akunjui.
Mume wangu.
No.
Mimi naenda sokoni.
Haya bo. Wahi kurudi basi.
Sema mambo.
Ah, poa.
Mzima lakini.
Baridi.
Ah, si ngoja niende sokoni hapa.
Ah, baridi haina noma.
Haya.
Ah, umeona sasa mwanangu? Unaona yale mazingira yani yale mazingira yale yani ya wewe kuninunia mimi au mimi kukununia wewe, ule ni ushamba. Ushanielewa? Sasa hivi tunatakiwa tukae tujue tunafanya nini, au sio? One day tumepiga mazagazaga nini, tunatafuta hela nini, tunakwea pipa nini kwa madiba wapi huko ndani. Oa ndichi tunatafuta hela nini, maisha mengine yanaendelea. Lakini ukisema eti mwanangu eti oa anamkunjia mwanangu buda au kamu mwanangu. Oa ba mdogo. Unajua mimi mwanangu babu yangu alikuwa Sindibadi Baharia, unampata Sindibadi Baharia. Oa hiyo siku nakwambia day moja kulikuwaga na vita hiyo babangu, asikwambie mtu mijegeje nje nje. Oya, oya babu, si ndio hiyo siku mwanangu watu wakaingia kwenye kichaka, unajua ile. Oya ba mdogo, oya ba mdogo, unaambiwa maadui wanapita juu, watu wamejificha majani, nakwambia wamejifunika ile ile ile. Unaona wamejifunika nini na nini, wamejiziba kabisa, hawaonekani maadui wanapita. Si ndio mmoja akajamba babangu. Pum! Cha kimya kimya Yusufu Harufu ndio imewaponza. Juzi yake walikula nini? Kitu cha kunde. Si unajua kunde? Oya, walikufa, yani nakwambia walikufa, yani walikufa vibaya vibaya.
Ila sema nini? Ile issue mwanangu ya yule mtaalamu kule. Naona kama uipotezee tu mwanangu. Sawa. Umenielewa mwanangu?
Okay, poa, baridi baadaye.
Oa buda.
Oya, baadaye mwanangu. Tutajua tunafanyaje.
Fresh.
Mimi nakuambia hivi ndugu yangu Buda. Yaani shukuru Mungu umekutana na jirani ambaye ana roho nzuri. Oya. Yule oya waifu wako anang'atwa. Kaka waifu wako anang'atwa. Mimi natoka nyumbani asubuhi. Natoka nyumbani asubuhi.
Namkuta mke wako kakaa kibarazani, anakumbatiana na kijitu cha ajabu ajabu kipo kipo. Yule jamaa sijui kuna jamaa mmoja wanamuita Kamote sijui nani yule. Namkuta anamkumbatia mke wako. Kaka, buda, chukua hatua ndugu yangu. Yule jamaa inaonekana kabisa nilivyokiona. Kwa sababu nimewauliza pale unani huyu, wanasema oh sijui shoga yetu shoga yetu. Sasa nikamgusa pale nikaona mbona kama mazingira yamelala? Eh? Sasa kumgusa naona mazingira yamelala nikajua mke wako ashangatwa. Kaka, mke wako anangatwa na yule jamaa, sio hivi hivi. Ndio maana nataka nikwambie ndugu yangu, chukua hatua. Kwa sababu gani? Yule jamaa atakuja kuharibia mkeo. Mimi nakwambia, mimi nimemaliza ndugu yangu. Kazi kwako. Taarifa ndio hiyo.
Sikia wewe kipala. Yule kwangu mimi mtoto mdogo sana. Ushanielewa eh? Alafu yule kayakanyaga. Sijui unanielewa? Yaani kadandia gari kwa mbele. Alafu unajua watu wanaangalia sura ba mdogo. Unajua wanaangalia sura, alafu mimi oya, mimi sura na roho yangu vitu viwili tofauti. Oya ba mdogo. Waterfly. Sasa dei nikimkuta pale katimba ndo ata oya we, oya we.
Au simwache yule bwana kwa sababu atazoea. Atazoea yule bwana yule, mimi nakwambia.
Babu, dawa yake ninayo mimi. Wewe twenzetu hivi, kwa swenda mtaani au unaenda?
Mimi na mimi naelekea mtaani huko.
Oh, shemeji mwenyewe. Habari bwana.
Unakuaje beach boy? Oya vipi? Good au sio?
Good.
Baridi.
Sasa hivi
Hizi hapa hizi.
baridi hamna, kuna joto joto tu kidogo.
Umetoka wapi?
Huko natoka pale kwa Mama Joshua pale nimepeleka la mchezo.
Au sio? Sasa sikiza mwanangu, issue moja ambayo nikupatie hapa ambayo itakusaidia maisha yako, au sio? Maisha yako yasipwae.
Ndiyo.
Oa pale mtaani usikanyage tena. Ushanielewa? Alafu kwa nini unapenda kunifuatilia sana mwanangu?
Mimi sikufuatilia.
Kwa nini unapenda kunifuatilia? Tulia afu oa we. Utapandisha mashetani dakika 0 unajua mwenetu.
Usiyapandishe kaka.
Au sio? Tulia basi. Naongea na wewe kiyesu. Umenielewa?
Afu mimi Yusufu maanake babake Yesu.
We chenjeu mwanangu. Oya, we chenjeu.
Na nani? Kaka, samahani.
Eh?
Basi niseme mimi mwanafunzi wa Yesu.
Baridi. Issue kuwepo hapa ambao nakwambia mwanangu. Sitaki lawama, sitaki kufanya matukio machafu nikaja nikaonekana mtaani mimi nina roho mbaya. Oya we, mimi baharia wa nchi kavu, afu mimi nina roho mbaya kinyama nyama winchi winchi. Oya we. Mwanangu umejamba vitani, umeamsha maadui. Sasa relax, tulia. Ushanielewa? Sirudi mara mbili mbili mwanangu, utaona na habaya. Haki ya Mungu nakwambia.
Kweli hapo.
Oya ba mdogo. Sitaki mimi nifanye matukio nikachukiwa na jamii. Oya, mimi ni smart mwanangu. Oya, mimi sio panyarodi babangu. Oya, si tushazamia sana huko South Africa, sijui Madagascar, sijui Switzerland, sijui wapi huko babangu. Kote tumetimba. Sasa wewe ukiakanyaga kwangu mimi, oya we umeakanyaga kwa Pilato.
Nilivyosikia ushazamia sana, nikajua kwenye banda la video, kumbe South Africa. Vipi? Alafu usimtishe. Wewe au basi.